Wanaume kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini waletwe na upepo wa kisulisuli, waletwe mlima wa moto, waangalie wasichana wetu wawaoe katika jina la Yesu. Wasichana wote wenye haja ya kuolewa, kimbia mbio, kimbia mbio hapa mara moja. Kuna upepo wa kisulisuli umeleta mume wako. Pokea mume wako, pokea, pokea mume wako, pokea mume wako, pokea mume wako, pokea mume wako katika jina la Yesu.
Kimbia, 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 usipoteze fursa. Kimbia, kimbia, upako umetiririka. Kimbia, kimbia, ukifika tu tayari unao. Pokea, pokea, kimbia, kimbia.
Pokea mume wako.
Mama kashatangaza, hii inaitwa fursa.
Simama, simama,
Utaolewa bila dalili, utaolewa bila dalili. Ni kweli dalili hazionekani, ni kweli huna dalili za kuolewa, lakini neno likitoka unaolewa bila dalili, unavalishwa shela bila dalili.
simama.
Wengine mnatembea hujui kukimbia.
Kwa jina la Yesu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Upako uko hapa wa ndoa
Jakatabalaba.
kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Hiyo ni moja kati ya clip ambazo zimeonekana kusambaa sana hasa kwenye mitandao ya kijamii. Naongelea Instagram, Facebook na magrupu mbalimbali ya WhatsApp. Sasa leo katika pitapita zangu kwenye ukurasa wa Instagram wa Zamaradi Mketema nimekuta na yeye ameipost hii clip, alafu akaandika ujumbe mrefu sana kuonesha kwamba ni jinsi gani ambavyo hii clip kwa namna moja au nyingine imemtachi. Zamaradi Mketema ameweza kusema kwamba hii clip imekuwa kama comedy kwa wengi mno na kutrend kwa namna hiyo, lakini trust me, ukiangalia hii clip kwa umakini utajisikia vibaya kwa jinsi wanawake wanavyokimbizana pale mbele kupata upako wa kisulisuli, kitu ambacho ni ngumu kukiona kwa wanaume. Na hiyo inaonyesha kitu kimoja tu, wanawake wengi tuna upweke na huwa tunafeel hatujakamilika peke yetu na tunahitaji mwanaume wa kutukamilisha, kitu ambacho ni nadra kukuta hisia hizo kwa mwanaume, na ndio maana tunakimbizana tukisikia kuna ndoa. Mara nyingi tunahisi matatizo ni fedha tu, lakini hii inaonyesha upweke ni tatizo kuliko matatizo mengi yanaonekana kuwa makubwa, na ni hatari na ni kitu kinachotuzoofisha taratibu na hata kupelekea depression mara nyingine kwa sisi wanawake. Na hii huenda ni kutokana na dhana iliyokuwa juu yetu kuwa hatujakamilika kama hatujaolewa, na ndio maana mtu anaweza kujifikirisha na kujipa tabu mwenyewe kwa kuhisi dunia inamuona wa ajabu kwa kutolewa, bila kuangalia kutolewa sio kosa lake na haimaanishi hafai, ila atajishusha thamani na kuona hajawa kamili, ama hata kushushwa na jamii inayomzunguka kwa maneno ya kejeli bila kujali upande wake. Lakini cha kujiuliza ni kwamba kutokuwa na mume kuna kufanya mwanamke usiwe kamili kweli? Na jinsi gani tunaweza kuepukana na dhana hii isituletee upweke huu unaotumiza wanawake? Maana sijawahi kuona wachungaji ama mashehe wakiombea wanaume wapate wake wa kuwaoa. Nimeonelea nimfuate mwanasaikolojia atueleze kuhusiana na hili swala kiundani na jinsi tunavyoweza kuepuka upweke kama huu kiasi cha kutaka kuvunjika miguu tukikimbilia upepo wa kisulisuli. Huenda akatuponya wengi tuliogubikwa na upweke kama huu na dhana hii inayotunyonya wengi kimya kimya. Of course huo ndio ulikuwa ujumbe wa Zamaradi Mketema kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa baada ya kuandika huu ujumbe, watu waliweza kusoma na kuweza kucomment vitu tofauti tofauti. Wa kwanza kabisa alikuwa ni Mange Kimambi. Mange Kimambi yeye anasema kwamba unaongea tu kwa sababu wewe unaye mume, naamini usingekuwa naye ungeenda hata kisirisiri kwa Mama Rwakatare akakuombee upate mume. Naongea hivyo kwa sababu mimi nimeshawahi kuishi yote maisha mawili, ya kuwa na mume na ya kuwa single. Maisha ya usingle ready sio kabisa, ni maisha ya upweke uliopitiliza. Weka mbali pesa and everything, ila tu kulala peke yako kila siku ni stress tosha kabisa. Alafu akaweka tu emoji fulani hivi twakulia sana kuonesha kwamba kitu ambacho anakiongea kinatoka ndani ya moyo wake. Akaendelea kwa kusema kwamba na kwa mtu kama mimi kuwa na boyfriend tu hajanioa, naona kama anatumika bure. Anyway, hapa naomba sala zote divorce yangu itoke niolewe, kwa sababu inavyoonekana kwamba Mange Kimambi alikuwa na mume hapo kabla, lakini kwa sasa hivi wameshaachana. Sasa anasema kwamba siku zote anaomba sala za kila aina ili talaka yake iweze kutoka, aweze kuolewa na huyo boyfriend wake aliyenaye kwa sasa hivi. Maana sasa hivi anaendelea kwa kusema, maana sasa hivi nipo nipo tu, kuolewa na boyfriend wangu siwezi, kwa sababu kisheria bado mimi ni mke wa mtu. Yani sometime natamani kulia na nahisi mpaka jamani tutaachana, hajanioa. Anavyohisi Mange Kimambi kwamba kwa jinsi ambavyo mume wake wa dhamani anavyozidi kuchelewa kutoa talaka, basi anahisi kabisa kwamba muda unaenda na ipo siku huenda akaja kuachana na boyfriend wake kabla hawajaoana.
Hayo yalikuwa ni maneno ya Mange Kimambi kuonesha ni kwa jinsi gani ambavyo yale mahubiri ya Mama Rwakatare kuwaita wanawake kupate upepo wa kisulisuli ili waweze kuolewa basi yamemgusa kwa namna moja au nyingine, lakini pia ni kwa jinsi gani ambavyo ameguswa na posti ambayo ameitoa Zamaradi Mketema. Nini maoni yako wewe kama shabiki na mfuatiliaji wa 2gether We Can? Shusha comment yako hapo chini alafu uweze kusema kwamba je, unasema nini kuhusiana na hiyo clip ambayo kwa sasa hivi inaenea sana, lakini pia unasema nini kuhusiana na posti ambayo ameiposti Zamaradi Mketema kwenye ukurasa wake wa Instagram. Wewe ambaye hujasubscribe na kukumbusha uweze kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, halafu kisha bonyeza alama kengele itakayotokea ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata zile update zote tunazokuwa tunapita nazo kila siku hapa hapa 2gether We Can. Chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia.